Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye FAIDAFUND
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Viwango vya uwekezaji vitakavyotumika katika mfuko huu ni rafiki na hivyo vitawezesha wawekezaji wadogo wadogo ambao hapo awali walikuwa hawawezi kushiriki katika uwekezaji katika masoko ya fedha sasa kuweza kushiriki kupitia FAIDAFUND. Tumeona uwekezaji mwingi hapa nchini ukiingia, nitumie neno si zuri, lakini uwekezaji wa kitapeli, ambapo watu wengi ambao wana hamu ya kuwekeza wamekuwa wakijikuta wanaingia katika upatu, ile Kiingereza wanasema pyramid systems. Lakini leo hapa katika uzinduzi wa uuzaji wa vipande vya FAIDAFUND mmeona taasisi za umma ambazo ziko hapa na taasisi kubwa za kibenki kama CRDB nao wapo hapa, ambao inaleta matumaini na uhakika wa uwekezaji ule ambao wananchi wetu watauwekeza. Uanzishaji wa mfuko wa FAIDAFUND ni matokeo makubwa sana ya serikali yetu hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo inasimamia utawala bora. Hili la watu kuwekeza katika upatu serikali ililiona, na ndio maana kupitia Watumishi Housing Investment imekuja na mfuko huu wa FAIDAFUND ambao ni wa uhakika zaidi wa wananchi kuweza kuwekeza na fedha yao ikawa salama. Unajua kabisa wapi ambapo umewekeza hela yako, umeonyeshwa mfumo hapa ambao umetengenezwa na serikali, mamlaka ya serikali mtandao IGA, ambao unaweza pia kufuatilia fedha yako na kuiona namna gani ambavyo umeinvest na kufuatilia zile faida ambazo utazipata. Lakini leo pia tumeona regulator ambaye yuko hapa, ambaye yeye ndio anaregulate masuala yote ya uwekezaji wa kifedha katika nchi yetu. Hii inawatoa mashaka na hofu nyinyi wawekezaji watarajiwa na wale ambao hawapo hapa siku hii ya leo, kwamba mfuko huu ni wa uhakika, wekeza fedha yako na matunda yake utayaona. Pia niseme nafasi hii ni fursa kubwa sana kwa watumishi wetu wa umma ambao nao wanatamani kuingia katika uwekezaji, lakini kwa sababu siku za nyuma uwekezaji umekuwa ni wa watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini hii leo kwa viwango ambavyo FAIDAFUND imekuja navyo vya 10,000 kufungua akaunti na kuwekeza shilingi 5,000 kuendelea, inafungua fursa kubwa sana kwa watumishi wetu wa umma, lakini sio tu watumishi wa umma bali makundi mbalimbali ya wale wanaofanya kazi katika sekta isiyo rasmi kama makundi yetu ya bodaboda, mama lishe na kadhalika, kuweza kuwekeza kwenye mfuko huu wa FAIDAFUND na kuweza kuwa na uhakika wa kujipatia kipato chao na faida kwao. Kwa hiyo leo tunafanya jambo kubwa sana ambalo linafungua fursa kubwa sana kwa Watanzania, na narudia tena, haya yote ni mambo ambayo serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kusimamia utawala bora imeona ni muhimu sana kuyafanya ili kuwalinda wananchi na fedha zao pale ambapo wanawekeza. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nimefurahi kusikia kuwa benki ya CRDB imeteuliwa kuwa ndio itakayofanya kazi ya uangalizi wa mfuko huu. Kuwepo kwa benki ya CRDB katika kutunza fedha zitakazowekezwa ni faraja kubwa, ambapo CRDB itashirikiana na msimamizi wa uwekezaji ambaye ni Watumishi Housing, na hivyo kufanya mfuko uendeshwe kwa misingi itakayokidhi matakwa ya kisheria kama yalivyoainishwa na mdhibiti wa mfuko ambaye ni CMSA. Aidha, FAIDAFUND itashirikiana na benki zote zilizopo nchini, taasisi za fedha, madalali wa soko la hisa, madalali wa bima, mawakala wa bima na kadhalika. Kuwepo kwa taasisi zote hizi kuna maana kila Mtanzania mwenye nia ya kuwekeza ataweza kufikiwa kiurahisi sana. Nimejulishwa kuwa hivi karibuni taasisi zote hizi pamoja na wadau wa FAIDAFUND Mlikutana jijini Dar es Salaam kujadili juu ya mfuko huu. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa hatua mliofikia, ambapo leo tunaanza rasmi kuuza vipande vya FAIDAFUND. Nichukue nafasi hii pia kuipongeza Watumishi Housing Investment kwa ubunifu wenu na nia njema ya kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwezeshwa kiuchumi kupitia huduma ambazo mnazitoa. Mwisho kabisa, napenda kutoa wito kwa Watanzania na makundi yote, yani watumishi wa umma, wafanyakazi, sekta binafsi, Watanzania waliopo katika sekta isiyo rasmi, wafanya biashara wadogo wadogo na wakubwa, diaspora, taasisi na makampuni mbalimbali kuwekeza katika mfuko wa FAIDAFUND ambao ni mfuko salama utakaotoa gawio zuri na unasimamiwa kwa weledi mkubwa sana. Ni matumaini yangu kuwa mfuko huu utapata mwitikio mkubwa na utakuwa kwa kasi na kuwanufaisha wawekezaji wengi na hivyo kuweza kutimiza azma ya serikali katika kuwawezesha wananchi wake kiuchumi kupitia uwekezaji wa pamoja.
Leo ni siku ya fursa, kama ambavyo imeelezwa na wazungumzaji wote waliopita. Ni siku ya fursa kwa kuanza kwa fursa nyingine ya uwekezaji ya FAIDAFUND. Na hii inatokana na mazingira mazuri tuliyonayo katika nchi hii, ndugu mgeni rasmi, na mazingira haya yamewekwa na serikali. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira haya kutoa nafasi ya kubuni na kuja na vitu ambavyo vitasaidia wananchi wa nchi hii katika kuwaongezea vipato. Naendelea kusema kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na wadhamini wa mfuko huu wa FAIDAFUND, tunaona fahari kwa hatua ambayo FAIDAFUND imefikia siku ya leo. Anachukua nafasi hii kuhakikishia kuwa bodi ya wadhamini itasimamia mfuko huu wa faida kwa weledi na uadilifu unaotakiwa ili kuweza kukidhi matarajio ya wawekezaji. Aidha, ikumbukwe kuwa FAIDAFUND itakuwa na wawekezaji wa aina mbalimbali kama ilivyoelezwa, watu binafsi tulioko hapa, ikiwezekana kesho au leo kama tumejikesho tuanze kununua vipande, vikundi vya bodaboda, SACCOS na makampuni mbalimbali. Sisi wa kwenye mifuko, kwa sababu ndio tulioko kwenye board, tutahimizana pia na sisi tushiriki kwa namna ambayo itaonekana inafaa ili kuhakikisha kwamba FAIDAFUND inasimama na unakuwa ni mfuko imara. Na mwisho wa siku vipande hivi viwe na thamani nzuri kubwa zaidi, ili mizania yetu, hata mzania wa kwako binafsi, maana hata mtu binafsi unaweza kuwa na mzania wako, mizania yako kwa maana ya balance sheet iendelee kukua na kukua na kukua, kuwezeshe wewe kufanya miamala mingine mingi zaidi, lakini pia uweze pia kama tulivyoshauriwa na mtendaji wa Watumishi Housing, uweze pia kujipatia makazi, nyumba kupitia uwekezaji uliofanya kwenye mfuko huu wa faida.
Sasa tumeanza kutengeneza mfumo mwingine wa kuwawezesha Watanzania kuwa na uhuru wa kifedha au financial freedom. Na tumefanya hivi kwa sababu ya uzoefu tuliopata. Tumekuja kugundua kwamba kuna uhusiano wa karibu sana kati ya nyumba na fedha. Ili uwe na makazi bora, lazima uwe na nidhamu ya fedha na lazima uwe na fedha. Na tumegundua pia kwamba Watanzania wenzetu wamekuwa wakipata challenge katika kulipa deposit. Tukisema 10% deposit inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, mfumo huu tunaoanzisha kupitia FAIDAFUND utawawezesha watu wenye kipato kidogo ambao hawawezi wakapata labda milioni 3 kwa mkupuo mmoja kuweza kuweka akiba ya hizo fedha zikawekezwa zikazaa zikazaa. Baadaye tutakaposema inahitajika 10% ya kulipa kwenye nyumba, anaweza mtu huyo kama ana nia ya kupata nyumba akawa na chaguo la kuweza kuuza vipande vyake akanunua nyumba, au akauza vipande vyake akanunua kiwanja, au akauza vipande vyake akanunua nyumba kwa wenzetu wanaojenga nyumba kama sisi.
Kwa hiyo tunachojaribu hapa ni kuongeza uhuru na uwezekano wa mtu kuwa na fedha ili aweze kutimiza mahitaji yake, ikiwa ni pamoja na haya ambayo tumekuwa tukiyashughulikia ya nyumba kwa muda ambao tumekuwepo. Kwa hiyo Faida Fund inakuja kuziba baadhi ya gaps zilizopo kwenye soko. Tunatambua, na kama nilivyoongea mwanzo na kama nilivyoongea siku za nyuma, kwamba Watumishi Housing haikuwa ya kwanza kuanza kujenga nyumba kama taasisi ya umma, wala haitakuwa ya kwanza kuendesha mfuko wa uwekezaji wa pamoja kama Faida Fund. Kuna taasisi zilizotutangulia ambazo sisi tumejifunza kutoka kwao, na tutaendelea kujifunza na tutaendelea kuchukua kila kitakachoonekana kitaongeza thamani katika kuwahudumia Watanzania, ili sisi kwa pamoja, kwa sababu hizi kazi zetu zina complement au zina kila taasisi moja inaongezea pale taasisi nyingine inapokuwa imefikia, lakini lengo ni lile lile la kuwahudumia Watanzania ili waweze kupata huduma bora na waweze kuwa na maisha bora kulingana na malengo ya serikali yetu na malengo ya kila mmoja wetu hapa sisi kama Watanzania. Walionitangulia kuongea wameongea mengi kuhusu manufaa yatakayotokana na Faida Fund. Mimi siwezi kuyarudia, lakini niweze kusisitiza kwamba sisi tunakuja kuongezea urahisi katika upatikanaji wa huduma hizi za uwekezaji. Urahisi, unafuu wa gharama, na zaidi tunakuja kuwafikia wale ambao walikuwa hawajafikiwa. Kama vile tulivyofanya kwenye nyumba, tulivyowezesha watu waliokuwa hawawezi kununua nyumba katika bei iliyokuwepo kwenye soko wakati ule tulipoanza. Sasa tutayalenga makundi kupitia Faida Fund ambayo yameshindwa kunufaika na faida zilizopo katika masoko ya fedha. Masoko ya fedha kwa maana ya fursa zilizopo katika uwekezaji kwenye mabenki pamoja na fursa zilizopo katika uwekezaji kupitia hati fungani za serikali. Tunatambua kwamba kuna mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa hawashiriki katika masoko hayo kwa sababu wana kiasi kidogo kidogo cha fedha. Kupitia Faida Fund, Watanzania wa kawaida wenye uwezo wa kupata shilingi 10,000 za kuanzia au shilingi 5,000 baadaye waweze kuunganisha nguvu zao kupitia Watumishi Housing Investment kama msimamizi wa uwekezaji na CRDB kama mwangalizi wa uwekezaji na bodi ya udhamini ambayo inaundwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kama chombo cha juu kabisa cha kuiangalia taasisi ya Watumishi Housing, tuweze kuwaunganisha Watanzania hawa ambao kwa miaka ipatayo 60 hawakuweza kushiriki katika masoko hayo, waweze kuunganisha nguvu nao waweze kupata manufaa yale yale wanayoyapata wawekezaji wakubwa ambao kwa vile wamekuwa na fedha nyingi wanaweza wakafikia masoko hayo kirahisi. Kwa hiyo mfuko wa Faida Fund utakuwa mkombozi kwa Watanzania wa kawaida, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara wadogo na wakubwa, vikundi, makampuni madogo ya kati na makampuni makubwa, taasisi za fedha, mifuko ya hifadhi ya jamii na kadhalika, ili tuweze kuunganisha nguvu na kupitia ukubwa wa taasisi zitakazoshiriki katika kuwekeza katika Faida Fund ziweze pia kuwainua wawekezaji wadogo ili nao waweze kujikwamua kupitia faida itakayopatikana kutokana na uwekezaji. Kwa hiyo sisi katika Watumishi Housing tuna imani kubwa na Faida Fund Na tunafikiri kitakuwa ni chombo muhimu katika kuongezea juhudi za wadau au washirika wengine ambao wamefanya kazi kama hii, ili kwa pamoja tuweze kuifikisha nchi yetu katika hatua nyingine.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye FAIDAFUND
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.